Kikosi nilichokuwa nacho kwa kweli nataka nikutane na mtani, nimtafune kuanzia, nimtafune samaki upande wa visiwani, nije nimmalizie Tanzania bara ili muungano huu unoge.
Kwa maana hivyo Azam leo anatakiwa ampishe mwana Young Africans.
Afungwe Azam. Azam mimi nataka afungwe leo. Yaani dua zangu mimi nataka Azam afungwe leo.
Eh?
Ibenge leo nataka atolewe. Atolewe nikutane na mtani. Bado nakumbuka ile Zanzibar mtani lile goli ile refa lilikataa kataa vipi?
Ah, kwa maana anataka umpigie kule kule.
Pale pale.
Kama kulikataa likataa vyema zaidi.
Pale pale. Tukutane na uwanja ule ule. Ndio target yangu, na Mungu akijalia finali naenda zangu Zanzibar.
Lakini tukizungumzia kikosi cha Young Africans walikuwa wanalialia sana majeruhi, lakini tunaona wachezaji wao muhimu sana wameanza kurejea. Huogopi pengine hushtuki, wana Depo, wana Allan Okello ameamka hivi sasa. Kipindi kile ambacho tulikuwa tunazungumza mnakutana nao walikuwa bado ile hajaanza kufanya vizuri.
Alikuwa hajaanza kufanya vizuri Okello.
Wanazungumza hivyo wachambuzi wanasema alikuwa bado gari halijaamka.
Haya. Hapa kwenye wachambuzi kidogo niache. Hawa wachambuzi Kajala Mumo, kama ukimkuta yule Kimwanya, yule mchambuzi Kimwanya, Kimwanya cha juu.
Nani? Nani?
Wewe mjui yule mchambuzi Kimwanya cha juu, Simba tatu mfunge Barcelona, anasema wale ufungwa sio Barcelona. Yule Kimwanya. Yaani, kwa hiyo mimi hapa wachambuzi mimi nataka wachambuzi Kanyela Mumo. Unajua kila mtu ana macho, kila mtu anaona, kila mtu anasikia.
Umewaonaje wewe kilioni?
Nasemaje? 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 Tukutane. Nasemaje? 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 Tukutane. Sisi hao watajua Simba huyu ni Simba wa aina gani. Tumejipanga. Sister Nelly, mimi nakwambia sisi tofauti na watu wanavyofikiria. Unajua sisi katika soka letu la Tanzania, kwanza nipongeze mwekezaji wetu, niwapongeze na viongozi wangu na kwa kugundua na kuleta technical bench lenye weledi wa hali ya juu. Sababu technical bench limetimia, na hata ukiangalia na madaktari wetu wakina Edwin na wenzao wote, ukiangalia kuna kitu kile cha nguvu moja. Simba ndio timu pekee duniani kinafanya kitu timu zingine hata kifanya. Kabla mechi haijachezwa tayari timu zishakaguliwa kila kitu kwenye pitch, kwenye mduara wanataka ule mzunguko, kama unaona lile duara ile ni umoja na mshikamano, huku wakipiga makofi juu kumwomba Mungu. Ile kufanya hivi wanashindwa kufanya hivi tu, lakini ile hivi kama unampigia makofi Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo mimi binafsi kwa timu niliyokuwa nayo Simba Sports, ndio maana nakuwa naongea kwa confidence ya hali ya juu, najiamini sana. Niko tayari niongee na wewe, aje mwingine si niongee naye, mwingine niongee naye, mwingine mwanahabari niongee naye mpaka kesho alfajiri. Kwa nini nakuwa hivi? Timu niliyokuwa nayo inanipa raha sana. Timu inapiga ule mpira ambao kana kwamba mimi nalisika nao. Mchezo wa mpira kama draft, unavyosukuma kete, unavyokwenda. Timu yetu unaiona kabisa ikitafuta goli, unajua hapa sasa hivi linatafuta goli. Hapa sako la nyani ngedere atoki. Yaani timu unaiona jinsi ina drive, hatua moja inaenda hatua nyingine, hatua moja inaenda hatua nyingine. Ilikuwa ni wahi tu kwenda Zanzibar mimi, lakini unajua da mizunguko ilikuwa mirefu. Ile Singida, Singida Arusha, Arusha Mwanza, Mwanza karudi tena Arusha, tukakaa muda mrefu sana Arusha.
Mwanza.
Arusha tumetua tu Dar es Salaam siku hiyo, tumekuwa siku ya pili Ruangwa. Na ukiangalia mimi binafsi napenda sana kusafiri. Tunasafiri na uso wa kima. Sasa unajua uso wa kima ile kaka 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 kaka, unajua eh. Kwa hiyo unakuwa umerudi kidogo mwili umechoka choka, nimepumzika. Kwa hiyo nilipenda niwe Zanzibar. Kwa nini napenda kusafiri mikoa yote? Napata burudani, burudani sana, napata burudani, napata burudani sana. Na enjoy na furahi. Naona Simba tunafurahi. Huu mwaka sisi ni wetu, hauna ubishi, hauna ubishi. Mwaka wetu, mwaka wetu. Kama zile mbuzi Arusha tulikula staili ile na wana Arusha. Napongeza wana Arusha.
Ndio.
Napongeza wana Arusha. Napongeza Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Arusha, mzee wa wakati uko Dar es Salaam alikuwa na staili ya safisha pendezesha Dar es Salaam.
Ndio.
Hadi mimi nikasema tunapiga pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Kule sasa hivi sapeha, safisha pendezesha Arusha. Kwa mimi binafsi nampongeza Amos Makalla kwa Arusha, walitupokea vizuri sana wana Simba, na hii mechi nitajia hiyo Arusha. Lakini kasangaa Meja Isamuhyo, lakini kaona usalama zaidi umezingatiwa pale, au umezingatiwa hii mambo wametubwa ukuta, sio wamefanya vipi pale?
Ikapelekwa pale
Hakuna, hakuna, umechimba mshimo ule uwanja.
haya mambo ya
Sisi ndio wenye nyumba, sisi ndio wenye mamlaka wa kusema yule anakuja pale nani, yule anapita pale nani, yani sisi ndio tunachagua wa kupita getini, yule nani, yule nani, tuangalie mfuko wake una nini huo. Wamekuja wenyewe, wamekuja nyumbani. Binafsi nimefarijika, Meja Isamuhyo nimefarijika, mzee wa pasi nyingi nyingi. Nimeenjoy sana.
Lakini tukiweka nukta hapo sasa, pengine nimepata fursa ya kuzungumza na wewe leo, tuzungumzie kuhusiana na golikipa Musa Penpeni Kamara za chini chini kutoka kwa wachambuzi pia wale ambao wana mitazamo yao umetoka kuzungumza hapa, wanazungumza kwamba Simba wamemkatalia Musa Penpeni Kamara kufanya mazoezi hata na under 20 baada ya kuwa amerejea sasa kuwa fiti kujiimarisha zaidi, lakini viongozi wa Simba wamempiga chini Musa Kamara. Hizi taarifa umezipata hapa?
Kwanza nachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, Simba tuna Simba hapo, Simba tuna taarifa kupitia kwa msemaji wetu ambazo watapewa na klabu. Tusipende kupata taarifa za kupita pembeni ya mstari. Hizi za wachambuzi tuelewe kwamba tuachane nazo. Ishu ya Simba tutaambiwa na viongozi wetu wa Simba kwa kupitia peji yetu ya Simba hapo, pale tutajua habari za Simba.
Lakini unafikiri wanaweza kuweka taarifa kama hiyo kwenye app ya Simba, kwa maana ya mchezaji umpige chini na utoe taarifa?
Inawezekana wakaweka na inawezekana wasiweke. Je, unaweka kitu kwa faida ya nani? Kwa faida ya nani? Sisi kama sasa hivi katika kikosi chetu sio mchezaji wetu.
Kamara
Sio mchezaji wetu katika kile kikosi ambacho tunachopanga.
lakini ana mkataba wa miezi miwili
Sawa, kama ana mkataba, kwa hiyo lini atapangwa, mechi ipi atacheza? Si ana mkataba. Kwa hiyo tutajie mechi gani acheze?
kwa maana hivyo sio mali ya Simba.
Wachezaji wa Simba wote tumeona wako Zanzibar na tumeona juzi kwenye kikosi. Yes, yuko kwenye majeruhi. Hivyo kwa mfano kama yule dogo,
Tunajua walimtoa kwenye mfumo, lakini bado ni mali ya Simba.
basi kama mali ya Simba basi atapangwa siku yoyote. Kama mali ya Simba atapangwa siku yoyote. Mambo mazuri hayataki haraka. Mimi nachotaka kuambia na Simba zangu, jambo la Simba litaongelewa na wana Simba wenyewe. Kwenye peji ya Simba yetu kuna Simba hapo. Hizi nyingine nyingine, mwingine anataka ile mwenyewe mnasema apate mafollowers sio wengi na nini, mtu anaamua tu kuongea chake. Wapo watu walishasema kabisa ili Mpanzu ana mapenzi na upande wa pili, hammesahau
Na hapo walisema, walizungumza.
Tayari washamalizana naye, hawajasema ili Mpanzu sasa hivi kwa wapi? La kuambiwa kwa kujisemea babu yake na Aziza, la kuambiwa changanya na kwako.
Na taarifa nyingine sasa kuhusiana na Jonathan Sowah, wanasema kwamba amegoma kufanya mazoezi na Twenty pia.
Tutapewa taarifa na viongozi wetu.
Haujasikia lakini
Sijazisikia, nisiwe muongo wala nini, kwa sababu mimi mara nyingi muda mwingi yani kufuatilia vitu ambavyo naona havijaandikwa kwenye peji ya Simba, na kwa mara nyingi kwangu vinakuwa sio rafiki, na naangalia hichi kitu
inakuwa unaogopa pressure.
sina pressure, nafikiria hichi kitu nikishabikie kwa faida gani, kinanipa afya gani mpaka nikishadadie.
Tunaita za chini chini, tunaita za chini chini zile.
Ndio kama hivyo mnasema za chini chini ya kapeti, si chini ya nini, tetesi, fununu, fukunyuku nini.
Tetesi. Na lisemalo lipo
Sawa, kama lipo hutaki kuwa na haraka, hutaki kuwa, unatakiwa uwe kama mchicha vile ulivyoanza ubuyu nao ulianza kama mchicha.
na haraka.
Tatizo lenu nyie sasa hivi mnapenda sana vitu vya haraka. Subira yavuta heri, subiri kwenye ukweli utauona. Na kipindi kama hichi mara nyingi uongo ndo unapanda lift. Mara nyingi sana wafuatilia, yani uongo, jambo la uzushi, jambo la ambalo halieleweki, halina mfumo, halina formula, mara nyingi ndo linaanza kupanda
Ewa.
lift. Ukweli unapanda ngazi kama kawaida. Wewe ndio kipindi kile si nilikuwa naona unatembea na raba bendi wewe. Sio wewe una raba bendi na pini. Alikuwa Kisugu Mikoi.
Alikuwa anatembea na raba bendi la pini.
Ah, walikuwa sana na mabeni kulikuwa wa kiume sio wanawake.
Nikajua na nyinyi labda mlikuwa mnaogopa na nyinyi, kumbe alikuwa wanaume.
Ah, una
Kumbe alikuwa Kisugu. Sugu ndo alikuwa anatembea na raba bendi. Nikamwambia acha ujinga wewe, raba bendi la pini ndo na acha mambo.
Ndio nini?
Wewe tunashiriki ibada raba bendi la pini. Mweke Mungu mbele, vitu vyote vitashindwa na vitalegea katika jina la Bwana. Na raba bendi la pini. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza mimi bwana mimi yani itikadi yangu mimi kama yule Tomaso mwanafunzi wa Yesu, mimi mbishi kuamini kitu mpaka nikione kweli ndio hichi ndio nasadiki, vinginevyo mimi mgumu.
Ah, wewe. Mm.
Nilipata bahati kula sembe la kengele tatu, nimepata bahati kula mkate wa sia, nimepata bahati ya kupanda uda, nimepanda uda uso wa kima, baadaye kaja uda ya Maikarusi, kwa tunaita kumba kumba, yani likifika kituo linabeba kabisa.
Mm. Mm. Eh.
Wewe vijui hivyo bado, we bado sana, wewe sasa hivi bado hivyo wenyewe, sisi wenyewe ndo tunavijua hivyo. Kwa hiyo silopata bahati ya
Mm. Sasa ndio maana ulivyoniuliza kuhusiana kwamba dabi ishawahi kuchezwa Karume, nilishangaa kidogo.
kumuona.
Sasa tunashangaa pia kupelekwa Meja Jenerali.
Umeshangaa. Sasa ile Karume pale pale dabi ishachezwa pale pale Karume.
Eh. Mm. Mm.
Hapa kwenye soko ile unaloliona ile lile ilikuwa ni kama garden, kuna miti miti nini tu, watu mnapumzika, mnatulia, mnangoja muda mwingie zenu uwanjani.
Ndio.
Kwa ndio maana umekuwa umeshangaa, lakini sasa ni vizuri kwa wale ambao hawajaviona hivyo vitu tunawakumbusha.
Wavishuhudie pia hapa sasa.
Hatuwakumbushi kwa kuwalazimisha. Unaelewa? Ujue mtu unatakiwa umueleweshe, sio kwa kumlazimisha. Unamuelewesha taratibu, kama unampaka grisi na mafuta, aelewe. Akileta ukomavu hilo lake mwenyewe, wala alinihusu mimi.
Mm.
Ya, kwa hiyo mimi binafsi nachotaka niwaambie tu wana Simba, katika miaka yote mwaka huu tumepata timu yenye weledi, quality ya hali ya juu mno, hali ya juu mno.
Kwa.
Tuna enjoy, tunafurahi mno kupita na watu wanavyofikiria,
Mm. Na ndio chance sasa yenyewe kupunguza gap na watani Young Africans, kwa maana mkikutana nao mkawanyang'anya alama tatu, mtabaki mbili, bado utakuwa na mchezo mingine, anaweza akapoteza pia, na ndio itakuwa nafasi nzuri ya Simba kuchukua ubingwa.
na ndio maana yake tumepeleka katika uwanja wa Ushindi, ambao pamoja na uwanja wa Ushindi, lakini tunamweka naye Mungu mbele.
Mbele.
Tumeangalia viwanja vyote vyote vyote.
Mkaangalia KMC mtapeleka nyumbani.
Mkapa
Nyumbani.
tumeona kuna timu walicheza nao walilalamika sana, oh, kuna watu sio walivamia vyumbani Mkapa. Kuna timu walicheza nayo wale wakalalamika, oh, wamevamia vyumbani, si hivi na hivi. Kumbukumbu ipo eh? Eh?
Mm.
Tukaangalia Zanzibar, oh, vyumba vimetobolewa.
Kwa sababu ya kamera.
Kamera tena, cha kushangaza kuna tobo zingine ziko chini. Sasa ile kamera zinakaa chini kwa ajili ya kuangalia viatu, ndio sijajua.
Na ukaangalia KMC unamrudisha nyumbani mtani.
KMC mazingira yake tukaangalia, yakawa yale yale. Tukasema hapa tunakwenda kwa Meja Isamuhyo, saruti muda wote patatufaa.
Mm.
Kwa target ni kwenda kupata alama tatu, target ni kwenda kupata alama tatu, haijalishi tunapata nini, tutapata nini. Mambo ya kipato, Simba hatuna shida na kipato bwana. Wewe Mo yupo bwana, unahangaika na kipato cha nini? Mo bilionea kijana yupo tena.
Mm. Mm.
Mo ana uwezo wa kusema bwana, tiketi za Simba nanunua zote. Ananunua zile tiketi, akishanunua zile tiketi, zile tiketi zinakwenda kwenye viti sasa wa matawi ya Simba Sports.
Ah, kwa hiyo hutaki mtani aungilie.
Sasa mechi si yetu. Wewe nyumbani kwangu mimi unanipangia nani aje na nani asije. Wewe umeona sisi tulichofanywa Chamazi Azam.
Ndio na swali nililokuuliza hapa.
Nilicheka kweli kweli tukwenda Azam. Unakikuta kitoto kidogo unapiga hesabu kimeingia, huyu naye kalipa 15,000. Unabakia kushangaa.
Mm.
Huyu naye lakini ndio hivyo.
Mm.
Kila mtu ana mbinu za kupata matokeo na kila mtu anataka ubingwa. Kwa hiyo target yetu sisi ni kutaka ubingwa. Tuna miaka 4 hatujachukua ndoo.
Mm.
Kwa hiyo tuna mnalo tunalitamani. Kwa hiyo ndio maana yake hichi ndio kikubwa mno kinachotupeleka sisi Meja Isamuhyo.
Ndio mnyanyue kwako sasa. Bwana Pasi, nikushukuru sana. Bila shaka mtani hapo baadaye atavuka na mtakutana naye Fainali. Tutatazama pia, tutakuja kuzungumza kuhusiana na hayo. Nikushukuru sana.
Haina shida, ukimbeba chizi lazima uchafuke.